Bwana, kuna siku ninaambia utaniambia ukweli kuhusu dabi watu kukimbia. Haya, naambia ukweli sasa leo.
Dabi ile ilikuwa ngumu kidogo. Ugumu wake kila mtu alikuwa mjanja. Kila mtu alikuwa mjanja. Yanga alikuwa mjanja, Simba akawa mjanja. Ile ngoma ile walichoogopa Simba. Kwa sababu Simba ni uwanjani. Sport ya kwenda mazoezini pale. Si hatutoki. Ilikuwa ishaiva ngoma ile. Simba ingekula 2-0.
Ina maana watu walishachungulia yani.
Sasa ile. Hii mwanangu ilioza ile.
Watu wakatafuta sababu.
Lazima hiyo. Na
Sasa hii kuchungulia inaonekana kama watu walichungulia muda mrefu, maana sio kauli ya Mzee Dewji, sio kauli ya Ahmed Ally na baadhi ya viongozi wengine ndani ya Simba. Muda mrefu, wiki moja kabla alivyokuwa inazungumzwa dabi, wao wakawa wanasema basi, kila wakiambiwa wanasema sisi hatuendi basi.
Soma nyakati. Yanga pale kwa combine ndani na nje. Ndani na wachezaji, nje ile dabi ile. Nje kulikuwa na dabi, ndani kulikuwa na dabi.
Kwa hiyo zote ikaonekana wameshinda.
Mpaka marefari dabi. Ndio maana kwamba bana kichezesha bwana Arajiga, sio tucheze. Dabi ile.
Lakini huyu Arajiga ambaye tunamzungumza sisi tunaona kama ni dhaifu, amepewa contribution kubwa, anaenda kuchezesha mchezo wa timu za taifa na FIFA, kalenda ya FIFA. Vile vile akitoka hapo amepewa channel kubwa sana na CAF, anaenda kuchezesha mchezo mkubwa wa Piramidi pamoja na FAR Rabat ya kule Morocco. Hatujivunii na hivi vitu vya kwetu?
Tunajivunia tatizo upenzi. Ila kadi mbili zile za njano ziko mbili, ukimwibia moja inabaki moja. Ile moja ikitoka nembo Yanga ile, machama Yanga ile. Ukimwibia yeye anaweka mfuko juu wa shati. Ukimwibia yeye, ukimwona mfuko wa nyuma ametoa sio nyekundu, anatoa kadi ya njano ya Yanga vile vile.
Sasa tunataka tuamini kwamba mpira wetu, mzee wangu mzee Jau anasema, tunataka tuamini kwamba mpira wetu sisi unachezwa kwanza nje ya uwanja, afu watu ndani ya uwanja wanakuja kukamilisha tu.
Ndio maana yake. Simba na Yanga miaka yote. Mchezo wake anaanza kucheza nje bwana. Alafu unakuja meza ndani.
Lakini kuna watu waamini kama kuna uchawi kwenye football.
Sio kweli. Sio kweli. Hajalogwa huyo. Kwa mtu anasema hamna uchawi, hajalogwa huyo. Kalogwa mtume itakuwa yeye.
Wanaamini kwenye mpira hakuna uchawi, timu ikiwa mzuri ndio inapata matokeo.
Kwa nini unaenda kuchukua taulo unachukua nje? Chupa maji uamini kagolini.
Si imani ndio kilichotokea juzi.
Ndio uchawi huo. Imani ndio uchawi huo.
Sasa wale mbuzi wale jamaa walikuwa wanaenda kufanya.
Wale sio mbuzi. Kulikuwa na sauti ya mbuzi kwenye gari mle. Wewe mbuzi ulimuona?
Ndio maana tunazungumza, maana mimi nataka nikusikilize wewe. Kuna siku ninaambia nitakwambia ukweli kuhusu ile dabi, kwa nini ilikufa.
Mbuzi alipelekwa pale kula majani. Majani yalikuwa marefu yale. Yalikuwa wale ndani kulikuwa na watu 51 mle. Wachezaji wa reserve wale, au benchi la ufundi.
Wote ndo vimo vinafanana.
Sio kamati, benchi. Benchi la ufundi.
Benchi la ufundi. Kwa sababu kuna gari mbili zilienda. Kuna gari ambayo ilikuwa na wachezaji, gari ya Simba, na kuna gari ile BM ile.
Ndio. Na wachezaji
Ile ndo gari ya kamati ile.
Na wachezaji sio wote wale, wakuingia wachezaji wetu.
Ile gari ya BM ndio ilikuwa gari ya kamati. Ya watu wenye vimo vinafanana.
Maana yake wale sio ile gari, si viti vile luxury coach. Kwa hiyo watu hawajafanana ile coach vile luxury wale wameangalia viti na watu wanafanana vimo.
Ndio wafupi wafupi.
Sasa vile viti virefu si luxury coach ile. Wale ile wameogopa kutoka dalali mle. Zoba ya Ubwela. Alikuwa anaongoza kosi.
Watu wote Misri ya mzee Dalali.
Na namjua wale.
Watu wote kama wametoka Kigoma.
Walikuwa Waarabu watupu wale. Wale Waarabu wale.
Bwana mzee wangu mimi nakushukuru sana. Mungu akupe umri mrefu.
Asante sana. Asante sana, mimi nashukuru.
Yeah.